Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin wa sayyidil mursalin wa rahmatillahi lil alamin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Haya masala takriban yako hivi: qa'idatun ilmiyatun usuliyatun sahiha khalafat ayatan quraniyatan muhkamatan sariha. Qaida ya kiusuli ambayo imeshikiliwa kuwa ndio kipengele ama ni hujja ya kujitetea katika lile kosa lililojitokeza la kiubinadamu taban. Qaida inayosema maqasidu lafdhi ala niyati allafidh. Naam, malengo ya tamko lolote huzingatiwa nia ya yule aliyetamka. Hiyo ni qaida ilmiya usuliya sahiha, la ghubara alaiha, haina mushkili wote. Lakini qaida hii imekwenda kinyume, khalafat ayatan quraniyatan muhkamatan sariha, aya ya Qur'ani ambayo kwamba yafanya kazi, ipo hewani kwa lugha ya kisasa, inafanya kazi, si aya ambayo kwamba mansukhatul hukmi mathalan. Aya yafanya kazi, sariha, iko wazi kabisa, sariha katika dilala yake. Neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu masala ya neno na tamko lafdh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu ndhurna wasma'u. Na hapa hata kama ya ayyuhalladhina amanu asalatan waliambiwa waliokuweko wakati ikishuka Qur'an, lakini kiuhakika ni kwamba ni kila aloamini mpaka sisi, sababu wenye balagha tuambia wal aslu fil mukhatab at-ta'yin wat-tarku lishumuli mustabinu, ni kwamba hii yawaenea waumini wote, hata sisi pia. Adab na amri ya Mwenyezi Mungu ni ile ile aliyotufundisha katika masala ya matamshi. La taqulu ra'ina, musiseme neno ra'ina, waqulu ndhurna, lakini semeni. Kwa hivyo kuna kukatazwa kutamka neno na kuna kuamrishwa kuwekewa mbadala au kuwekewa badali njema. Na ndio mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, falyughayyirhu. Huna taghyir hapa, kumepatikana kubadilisha. La taqulu waqulu, la taqulu ra'ina kwa sababu ni munkar, waqulu ndhurna kwa sababu ni maaruf, ni neno ambalo kwamba halina ihtimal ya maana mbili, moja nzuri na moja mbaya. Sasa tatizo liko wapi? Je, ni qaida ndio ina matatizo? Maqasidul lafdhi ndio ina matatizo ala niyati al-lafidh, au ni aya ya Qur'ani? Wallahi zote hazina matatizo. Qaida ni sahiha na aya ya Qur'ani ni sariha. Tatizo liko wapi? Tatizo ni imetumika qaida sehemu si yake. Imetumika hii qaida maqasidul lafdhi sehemu sio yake. Hii qaida wenyewe huitumia kuhusu masala ya istilahat za ulama, wala mushahata fil istilah, hakuna kuvutana katika istilah. Unaweza kuweka istilah yoyote, yani taarif ya jambo lolote katika fani yoyote, bora mtu awe na ahliya, awe ni katika ma'dudun min ahli dhalika alilm wa dhalika alfan. Kwa hivyo tukiona kuna mustalah yoyote imetumika katika mustalahat za ilmu yoyote, hatuwezi sisi ile istilah tukaitafsiri kwa tafsiri yetu sisi, hata kama lugha yakubali. Lazima turudi katika murad na lengo la yule aliyoiweka istilah kama ile. Ndio maqasidul lafdhi ala niyyati al-lafidh, ay mahmulatun ala niyyati al-lafidh. Kwa hivyo sasa masala ya Sayyidatuna Khadija na Sayyida Zulaikha na mfano wao wanawake wema, kuwaita kwa jina lile ambalo kwamba ni baya moja kwa moja, si zuri hata kidogo, alafu kushikilia kaida kama hiyo, hapo huwa ni kukosa tawfik. Na haimaanishi kwamba basi itakuwaje sasa huyu ni mwanachuoni ama aliyezungumza ni daia ama aliyezungumza ni rafiki, ni ndugu, ni kipenzi.
Hizi zote itibarati hizo ziko pale pale mahali pake. Naam, ni daia, ni alim, masha Allah alayhi, ni ndugu yetu, ni kipenzi chetu, lakini hapa panakosa na kosa haki yake ni kurekebishwa, na twampenda na twampendelea khairi. Huko ni katika kupendana, ni kupendelea na khairi. Mimi ushauri wangu kwa kila unyenyekevu na mahaba na safa, sababu yeye mwenyewe ni katika ahlu safa wa ahlu mahabba, insha Allah atazingatia hayo, atarudi aiangalie ile kaida, je, ameitabikisha ni mahali pake? Na je, kama yapingana na Qur'ani atatanguliza kitu gani? Yeye alhamdulillah kazi yake hiyo na shughuli yake. Mwenyezi Mungu atatuwafikia kila la khairi. Nimerekodi tena hii clip kwa sababu naona bado lile jambo halijawekwa sawa. Mwenyezi Mungu atatuwafikia kila la khairi, na leo tutapokea insha Allah Lailatul Nisf min Shaaban. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu na madhambi ya ummati Muhammad, na atukidhie haja zetu na atuunge nyoyo zetu na atusamehe taksiri zetu, mapungufu yetu. Walhamdulillahi rabbil alamin.